Rais wa Marekani Donald Trump ametokea tena hadharani baada ya kimya cha takribani masaa 72, kitu ambacho kiliibua hofu kubwa kwa raia mtaani na hata katika mitandao ya kijamii, kiasi kwamba watu wakahisi amefariki dunia. Nadhani siku ya jana, moja ya habari kubwa ambayo ilichukua nafasi katika vyombo vya habari ni juu ya usalama ama uzima wa rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuwa kimya kwa takriban siku 3 bila kuonekana kwenye media yoyote, bila kuongelea kuaddress nation ama kuongea na taifa kwa namna yoyote, bila kuonekana katika chombo cha habari kwa namna yoyote ile, jambo ambalo likaibua maswali mengi ya kwamba huyu mtu alikuwa labda amepoteza uhai, wakitumia pointi mbalimbali za kuthibitisha iko kitu ambacho watu walikuwa wanakihisi. Kwanza kutokana na maki ambayo alikuwepo nayo mkononi, ikiashiria kwamba huyu mtu labda amepoteza uhai, kwa sababu alama ambayo ilikuwa imetokea mkononi ndio ambayo ilikuwa imemtokea Malkia Elizabeth muda mchache kabla ya kupatwa na umauti. Kwa hiyo watu wakaanza kujiuliza kama Malkia Elizabeth kilimkuta hiki na umauti kinakumkuta, basi hata huyu pia wanajaribu kutuficha tu, lakini hayupo salama mpaka hivi sasa. Lakini jioni akaenda kuonekana, japokuwa katika mtandao wa Twitter na mtandao wa Truth Social ambao unamilikiwa na yeye mwenyewe, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimetrendi kwa kiwango kikubwa ni Trump yupo wapi? Where is Trump? Trump is dead. Where is Trump? Ni sehemu ambazo zilikuwa zimeuliza maswali mengi wakihitaji kujua usalama na uzima wa rais wa Marekani. Kila mmoja akiandika mawazo yake, wengine wakithibitisha kuwa Trump kweli amefariki dunia. Lakini jioni ya Disemba 20 na 30, 29 30 akaweza kutoka hadharani na kujionyesha kwamba bana nipo hai, akiweza kuelekea katika uwanja wa gofu na kuweza kucheza gofu akiwa mzima wa afya na vaibu kama lote. Nadhani Trump alikuwa amefanya hiki kitu kwa makusudi, akihitaji tu tension ili dunia iweze kumwangalia tena na iweze kumsikiliza nini ambacho ataenda kukisema wakati huu atakapoenda kukutana na waandishi wa habari.